Mlima kule. Na wacha niseme ukweli, mimi tangu nianze kuchaguana sijawahi chagua baba, lakini tarehe 9 mwezi wa 8 mimi na Wakikuyu na wale wote wa mlima tutapanga foleni namna hii, tushikane na ninyi, tumchague Raila Amolo Odinga awe rais wa jamhuri yetu ya Kenya. Ya pili nataka msikize hapa. Nikija hapa nimepatiwa salamu na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, akaniambia niwasalimie na akaniambia anataka kuja hapa hata yeye awaeleze kwamba hata yeye tarehe 9 mwezi wa 8 atapiga foleni kule Gatundu amchague baba awe rais wa 5. Ya pili, lazima tumwambie William Ruto, wewe Raila sio saizi yako, hujafikisha kilo ya kushindana na baba. Saizi yako wewe Ruto ni Junet na Joho hapa na Kanini. Wachana na baba, na lazima uheshimu baba, kwa sababu sisi kama Wakenya tumetoa ahadi kwamba tarehe 9 tutashikana na baba. Ya mwisho, najua kuna wana bodaboda hapa, si ndio? Bodaboda mpo? Wana bodaboda ni watu wazuri sana. 95% kwa 100 ni wanaboda wazuri, lakini kuna wakora wadogo, wakora wadogo. Ninyi askari, shikeni hao wakora, wachana na wale ambao wanafanya biashara halali. Hiyo hatutakubali. Wale vijana wanafanya biashara halali wawachanwe na wao. Wale wakora wadogo ndio tunataka wafuatiliwe. Ya Junet, unajua sijawahi kuja hapa tena. Wacha niseme kwa sababu nimetumwa na watu wa mlima. Nimetumwa na watu wa mlima kwamba sisi tukifika wakati wa uchaguzi kule kwa mlima tutaenda 99% kwa baba. Ninyi hapa mnakuaga na mchezo jamani, ninyi.